Shirika la LEAT katika mkoa wa Rukwa wilaya ya Nkasi wamesaidia sana katika uhamasishaji wa uanzishaji wa vikundi katika jamii. Na katika uanzishaji wa vikundi katika jamii, sisi tunashauri wanajamii au wanavikundi wanapokuwa wanaanzisha vikundi waweze kutengeneza katiba. Wakishatengeneza katiba, ni rahisi sana kukopesheka katika mikopo kutoka kwenye halmashauri zetu Sumbawanga DC na Nkasi. Lakini pia wanajamii wanapokuwa kwenye vikundi, kuna vitu ambavyo wanakuwa wanaweza kuvipata kwa unafuu. Kwa mfano, wanapokuwa wanapata changamoto, kuna shida ambazo wanaweza wakazitatua kwa urahisi kutokana na vikundi wanavyokuwa wamejitengenezea. Lakini pia uwepo wa LEAT katika mkoa wa Rukwa wilaya ya Nkasi wamesaidia namna ya kuimarisha utunzaji wa mazingira kwa namna ya utunzaji wa misitu, lakini pia vyanzo vya maji. LEAT wamekuja kubadilisha jamii ya Nkasi na Sumbawanga DC kwa sababu mwanzo walikuwa na uwezo wa kufika mahali akaanza kukatakata miti ovyo ovyo pasipokuwa na utaratibu maalum. Sasa hivi imekuwa na unafuu na watu wameshakuwa na elimu kwamba hata miti ikiwa shambani kwake lazima awe na utaratibu namna anavyoweza kuikata kwa matumizi yake kifamilia. Lakini pia wamekuwa na uwezo, wanajamii wamekuwa na uwezo wa kupanda miti na kuhuisha misitu ile ambayo ilikuwa imeshaharibiwa. Sasa hivi tumeshakuwa na unafuu, lakini pia kumekuwa na ubora wa mazingira tunayokuwa tunayaishi katika wilaya yetu ya Sumbawanga DC na Nkasi.
Napenda kutoa neno la shukurani kutoka kwa hii shirika la LEAT ambalo pia tumefanya nalo kazi. Hawa ni shirika ambao wamepata ufadhili kutoka kwa Marekani, hawa USAID. Hawa ni watu wadau wakubwa sana, wameweza kutusaidia sisi, pamoja na kwamba tunahamasisha vikundi, lakini hawa wameweza kutoa mchango wao mkubwa sana kusaidia kuhamasisha vikundi viweze kuja kusajiliwa ofisi ya mkurugenzi mtendaji, ambapo sisi tunawashukuru wameweza kufika huko ambako sisi tulikuwa hatujafika bado, wameweza kufika na tunaendelea kusajili vikundi vyao ambavyo vimeundwa, na vile vile tunawashukuru kwa sababu usajili unafanyika kwenye mfumo. Wameweza kutoa vitendea kazi kama simu, ambazo hizo simu zitasaidia sisi kuwasiliana nao pale ambapo wanakwama. Vile vile nipende kuwashukuru tena kwa sababu kwa kufanya kwao hiyo kazi wamesaidia wale ambao walikuwa wanaishi katika hali ya chini kabisa, wameweza kunufaika na mikopo yetu, ambapo saizi hawawezi kuwa tegemezi tena, bali wanaendesha maisha yao kama kawaida. Vikundi hivi vitaendelea kusaidia kutunza mazingira. Vitaendelea kusaidia kutunza mazingira kivipi? Kwa mfano, wamepata elimu. Hii elimu walioipata ni kwamba wamepata elimu ya kutunza mazingira. Kwa mfano, unakuta saa zingine hawa hapa walikuwa wanaenda huko pengine wanaharibu mazingira pasipo kujua, lakini kwa sababu wamepata elimu wataendelea kujikita kufanya shughuli ambazo zinawazalishia tu, na si kwamba pengine mtu akawa anategemea pengine akakate msitu auze kuni, au mtu akakate mti auze pengine mkaa, au mtu mwingine pengine huko kwa sababu zingine anaenda kuharibu mazingira ili alime. Kwa kupata elimu hii kwa kupitia hawa LEAT hawatafanya hivyo, kwa sababu tayari wameshaanza kunufaika na masuala ya kupata elimu ya ujasiriamali, wamepewa elimu ya utunzaji wa misitu. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru sana, ni wadau wetu wakubwa, wameweza kufanya shughuli kubwa sana kwenye jamii.